Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Ni maeneo ya Tuangoma katika nyumba ambayo alikuwa anaishi marehemu Ramadhani Ibrahim Tessua ambaye ameweza kufariki jana majira alfajiri, na leo katika maeneo haya tunatarajia kumzika katika makaburi ambayo yapo hapa Tuangoma. Ni Akram Tessua ambaye nitakuletea story ya Ramadhani Ibrahim Tessua katika maeneo haya ya Tuangoma kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jirani yangu hapa ninaye mzee Peter ambaye ni jirani na marehemu Ramadhani Ibrahim Tessua. Atatueleza ni namna gani ambavyo anamfahamu kaka Ramadhani Ibrahim Tessua. Mzee Peter, shikamoo.
Marhaba se.
Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Kwanza pole na msiba.
Asante sana.
Hebu tuambie marehemu unamfahamu namna gani?
Pole na wewe. Marehemu namfahamu, nianze kwa kusema kwamba ni jirani yangu na nilimfahamu hasa mara ya kwanza baada ya kuwa nimehamia hapa.
Ndio.
Yeye alikuwa hajahamia, akawa kuna vijana wake walikuwa wanajenga mafundi. Sasa mimi nina tabia, unajua jirani yako tumefundishwa ni ndugu yako. Sasa siku moja wakawa wanajenga, nilipoanza kujua alivyo na moyo mzuri, wakawa wanajenga septic tank pale kwake wanachimba. Nikawafuata wale vijana, sasa mbona mnachimba hapa, mnaweza mnaogopa mnasogea kwenye mpaka? Akasema hapana, tunaogopa nyumba isije. Akasema hapana, sogeeni kule tu. Sasa wakachimba, wakachimba, baadaye wakachimba udongo ule wakaweka kwangu, kule septic tank ya kwangu. Sasa nikamwambia nyie mnafanya makosa kwa sababu hili la kwangu litabomoka sasa. Akasema sawa mzee, akaondoka akaenda, hakurudi tena. Sasa siku moja nikampigia simu, nikamwambia hebu njoo. Akaja, nikamwambia ama wewe una kosa, au vijana wako hawajui kwamba wewe ni jirani yangu. Nilikuwa na roho mbaya tunaweza kugombana bure. Naona ninachokifanya, lakini mimi najua wale ni wa kutoka, wewe tutaishi na wewe kama ndugu yangu, kama mwanangu vizuri kabisa. Akasema mzee, nimekuelewa. Akasema sasa tawaambia waje watoe, akatoa. Kwa hiyo nikaanza kumuelewa alivyo, kwamba anataka akielezwa kitu cha ukweli anakielewa, hakuna kuonekana kwamba amekasirika. Nikajua ni mtu mwema. Sababu nimwambia mimi mtu mzima, mwambia vizuri kwamba hao wasije akatugombanishe, sisi ni majirani, tukagombana kwa vitu, wao ni wapitaji tu. Sasa akanielewa, akatoa udongo ule pale, basi nikamshauri vizuri, sasa wewe usiogope, chimba kuelekea kwako, nyumba haiwezi kuanguka. Maana mimi mtaalamu wa majengo, ni mhandisi majengo. Kwa hiyo nikamshauri kweli, wakaja akachimba pale, wakibomoka vizuri. Basi baada ya muda akahamia pale. Baada ya kuhamia pale, hata tunaishi naye vizuri, tunamtembelea, nimtembelea. Siku moja tukaanza kuzungumza mambo ya dini, nikamwambia alivyokuwa ananisimulia, akasema ningekuwa mdogo mimi ningekuwa Muislamu, lakini sasa hivi siwezi kubadilika. Nikamwambia hivi, jinsi alivyokuwa ananifundisha dini ilivyo, kumbe kwa Uislamu kumbe nikubali tu Mungu yupo, mtume na kumbe ni kitu kidogo hivyo. Akanifundisha sasa. Sasa nimeshachelewa, nimezeeka na maana itakuwaje Muislamu sasa? Nikanamwambia hivyo. Basi tukawa tunaishi hivyo hivyo. Sasa tunafika mahali mimi nikaumwa. Nikaumwa miguu, mimi na gout, tunaona nimevimba huku, huyu ni shahidi, nikaumwa miguu. Sasa nikawa sitoki hata kitandani. Sasa yeye akaniambia, unajua mimi nimekuwa Mnyamwezi kwako sasa. Mzigo mkubwa Mnyamwezi abebe.
Mpe Mnyamwezi.
Sasa hata wewe ndio jirani yangu.
Mnyamwezi wangu ndio wewe hapo.
Sasa nitafanyaje? Labda nikusaidie kwa nguvu zangu.
Sawa.
Kwa hiyo akawa anakuja kuniletea chakula, akaniambia usifunge mlango wa huku nyuma. Watoto wangu walikuwa wanasoma shule. Kwa hiyo anakuja niletea chakula pale, na katoto kake ka Fatuma kwa hakika nafika chumbani usiku saa 2, niletea maji ya kunawa na nini na chakula, namaliza. Kesho yake watoto au huyu Ibrahim anakuja kuchukua vyombo anaosha. Kwa hiyo ni Ibrahim naye siku nyingine, kwa hiyo tukazoeana hivyo, akawa ananitunza hivyo. Sasa nilipoanza kuwa nataka kujivuta, mwanangu mmoja alikuwa yuko darasa la 13 sasa anaenda shule temu ya pili. Sasa akaniambia, akawa ananiambia unanisugua miguu, namwambia nisugue miguu hii hapa ili kusudi nipate nguvu. Sasa akaniona nimekaa pale nje, ananisugua mwanangu, akasema hapana, ngoja nije hapa. Akaja mwenyewe. Kufika pale akasema sikiliza, usimsugue maji ya moto huyu, ni ya baridi. Na kuna dawa moja alikuwa amepanda kwake shamba, akachukua akasugua, akafuta, akasema ngoja nikuonyeshe namna ya kumpa.
Wewe kuchua nini?
Akaanza kuchua miguu, akachua, akachua, akachua. Akasema hapana, kuna dawa nyingine nimenunua kwa Waislamu wenzangu wana dawa. Akaleta kichupa kimoja. Akasema muona mpaka hiki, msugua na hiki. Baada ya wiki moja nikaona kama mwili unapata nguvu hivi, nikaenda kwenye dirisha nikashika nondo nikasimama, nikamwambia kamwambie mwalimu aje anione.
Mashaallah.
Alipokuja kuniona, kama mwalimu nimesimama sasa. Akashangaa, hongera. Nikamwambia mwanangu kesho nenda shule.
Hapa tena mimi.
Mniache sasa, kama naweza kusimama naweza kujivuta mwenyewe taishi.
Sawa sawa.
Niko peke yangu, mimi mke wangu alifariki 2014, kwa hiyo niko peke yangu.
Pole sana.
Kwa hiyo akaa karibu na mimi sasa, kuwa ananiangalia. Tukaishi kwa kupendana hivyo. Tukaishi vizuri hivyo. Hivyo akawa anakuja kwangu na mimi nakwenda kwake sasa. Na sehemu kubwa ya chakula akawa ananipa sasa, na nihudumia yeye na familia yake. Sasa lililotokea ndio hilo ambalo sasa, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba alikuwa ni mtu mwema, mwadilifu na mpenda watu na jirani. Mpaka tukafika mahali kwamba tukijenga fence hapa katikati tusiweke.
Sisi tubaki huru hapa.
Tuwe kama mji mmoja, tuwe kujibu kumekubaliana naye.
Sawa sawa.
Tusiweke hapo. Na mimi nikasema mimi fence kuweka kwangu naogopa kwa sababu ya miguu ikinishika tena.
Nani atakayenisaidia hapa?
Mlango ukijifunga geti tatokaje? Kwa hiyo nikaamua kuacha.
Sawa.
Nikasema mimi hata nikijenga na hapo katikati siweki chochote, takuacha hivyo hivyo. Tukakubaliana hivyo sasa. Kwa hiyo tukawa kama naheshimu kama baba. Sasa la juzi ambalo lilitokea ndio likaja, mimi nikajikuta tu nagongewa kwa jinsi alivyokuwa na tunaelewana, alipata siku moja alipata tatizo. Wakanipiga asubuhi, huyu akanifuata. Akaniambia baba alikuwa anaumwa usiku. Nikaenda pale akaniambia, nikakuta anapumua kwa shida. Akaniambia nitaka kufa leo. Nitaka karibu niwaambie watoto mke wangu alivuta watoto wakufuate, lakini umenikuta niko salama. Basi amekaa pale anapumua kwa shida akapata nafuu. Muda kama miezi mitatu imepita hivi. Sasa ya jana hiyo ndio asubuhi tena saa 1 nimelala, wanagongea mlango watoto. Unaitwa kwa mwalimu, anatoa naumwa. Nikaamka nikaenda pale namkuta amekaa hapo barazani. Ananiambia baba mimi nakufa leo. Na hivyo nikasema hapana mwalimu. Mimi nakufa mzee Peter nakufa leo. Akasema hapo. Na wewe akiwepo? Mama naye akiwepo. Akasema hapana. Mtu anayekufa hawezi kusema. Hiyo yote ni kuonyesha ukaribu jinsi ambavyo alikuwa anaweza kupata zona
Kuzungumza yale ambayo anajihisi.
na kunikimbilia kuniambia. Basi nikamwambia hapana. Sasa akasema, akaanza kugaragara sasa pale nakosa hewa sasa. Nikasema sasa wale unajua ni bado hawajakuwa. Nikasema chukueni mpulizeni be breath aid, yani msaada wa kupumua.
Mpeni pumzi wa nani, pumzi ya uhai.
Niambia mke wake mpumue nini kwa nguvu sana, ukuta anahangaika. Akarudi hali ya kawaida tena. Nikasema sasa ndio wakati wa kwenda hospitali. Akasema bajaji yako, sema mimi na bajaji pale kama mbili. Lakini sasa siko kwenye biashara, hazipo. Sasa nitatoa hela mimi ya kukupeleka. Unataka kwenda hapa? Niambia Alex, haya. Nikamwambia mama hela hiyo chukua. Akasema naweza kutembea, sema ukitembea ndio utaanguka utakufa. Chukua uende na hela hii. Akaondoka. Baada ya muda tu sasa nikaambiwa umefariki. Baada kama dakika 40 toka ameondoka. Kwa hiyo kwa kifupi alikuwa mtu mwema, penda watu, anashirikiana na watu. Tukawa tunakaa naye sana tunaongea, hata huyo unakumbuka hii nyumba ilikuwa jamii, tunakaa tunapiga story pale tunaongea. Na alikuwa na mwingiliano wa watu vizuri. Alikuwa anatesa sana.
Sasa
Alikuwa mwingiliano vizuri wa watu kabisa.
labda ni neno gani la mwisho ambalo nahisi utalikumbuka katika maisha yako ambalo amewahi kukueleza wewe na unahisi halitaweza kutoka katika akili yako?
Aliniambia kwamba kwanza sema wewe ni baba yangu lakini ni mtu mwema. Kisha aliniambia kwamba ni mtu mwema. Sio kwa sababu alinisaidia, sema jinsi matendo ambavyo tulikuwa tunafanya pamoja. Akaniambia wewe ni mtu mwema na ni kama baba sasa. Lakini la mara limeniogopesha zaidi ndio kuniambia mimi nakufa. Ile ambayo kusikika kama itatoka moyoni mwangu, mimi nakufa. Jana hapo mimi naambia hapa, na akarudia mara mbili, baadaye akamuita Ibrahimu huyu. Sasa nikasema aliona nini ndio sielewi.
Unahisi alivyomwita Ibrahimu kitu gani ambacho aliweza kumwambia?
Akamwambia yaani huyu hakutokea sasa, akawa bado yuko pembeni.
Okay.
Muita Ibra, Ibra, baada ya hapo ndio akajisikia vibaya, ndio akaambiwa mpolizie hivi. Basi.
Mtazamaji wa An-Nur Online TV, huyu ni jirani yake na kaka Ramadhani Ibrahim Tesua ambao anaishi naye hapa maeneo ya Tuangoma. Endelea kuungana nami mwanzo hadi mwisho, tuendelee kuwasikiliza majirani wengine pamoja na ndugu jamaa na marafiki waliofika katika mazishi haya ya brother Ramadhani Ibrahim Tesua. Asanteni. Na mtazamaji wa An-Nur Online TV, tukiwa tuko bado tunaendelea na mahojiano yetu maalum kutoka katika maeneo haya Tuangoma, ambapo tumekuja kwa ajili ya kustiri mwili wa kaka yetu, ndugu yetu, jamaa yetu, kaka Ramadhani Ibrahim Tesua ambaye ameweza kufariki jana majira ya alfajiri katika eneo hili la Tuangoma. Pembeni yangu hapa ninaye mzee, ataitambulisha nani na anamfahamu vipi kaka Ibrahim Ramadhani Tesua.
Mimi naitwa Suleiman Nasser Ali, ambapo ni jirani wa ndugu yetu Tesua. Kwa kweli namfahamu kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kufika katika eneo hili, na yeye alivyotaka kujenga Alinifata na tangia tofali la kwanza hadi la mwisho tulishirikiana. Na katika kipindi chote ambacho amekaa hapa, amekuwa ni kama ndugu yangu, amekuwa mshauri wangu, nimekuwa mshauri wake. Tumeshirikiana katika kila jambo na alikuwa mtu wangu wa karibu sana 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 kabisa. Na jana kwa kweli nilivyopata hizi habari zilinishtua sana, lakini kwa sababu ni jambo la kawaida na ni safari ya kila mmoja, ikabidi tu nikubali matokeo na kulipokea, kwa sababu hii ni faradhi, kila mja atapitia katika jambo hilo.
Labda kitu gani cha kipekee ambacho ameondoka nacho wewe hukuwahi kukipata, lakini kuna jambo gani ambalo unahisi kwake utalikosa?
Ni mambo mengi sana ambayo nitayakosa, lakini kubwa ni kwamba siku zote alikuwa anahimiza ushirikiano wa majirani, tuishi kama ndugu na tusaidiane. Na yeye alikuwa huru kwa kweli, nyumba yake ilikuwa wazi muda wote, ukiwa na shida yoyote, ukiwa unataka ushauri, ukiwa unataka jambo lolote, muda wote kwa kweli alikuwa ni mwepesi wa kukupokea na kukusikiliza. Kwa hiyo hili ndilo jambo ambalo nitalikosa kwa kweli kutoka kwake.
Nashukuru sana.
Asante.
Poleni kwa msiba na Allah awape subira.
Amin. Asante sote pamoja. Shukrani.
Na mtazamaji wa An-Nur Online TV, nikiwa nazungumza na jirani wa Ramadhani Ibrahim Tesua akieleza namna ambavyo alimfahamu na namna ambavyo ameweza kushirikiana naye tangu ameweza kuhamia katika eneo hili mpaka umauti unamkuta. Endelea kuungana nami tuweze kuwasikiliza majirani, ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya mazishi ya kaka yetu, ndugu yetu, jamaa yetu, kaka Ibrahim Ramadhani Tesua ambaye kwa sasa hatunaye tena. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naitwa Mama Fatma, ni jirani wa marehemu. Ni jirani ambaye ni jirani tumefahamiana muda mrefu toka kuhamia hapa. Ni jirani mzuri, tunashirikiana katika mambo mengi. Kwa kweli nasikitishwa sana kifo chake. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Aubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi kwa majina naitwa Abdi Ali Makambaza. Ni jirani kabisa wa marhum jirani yangu Sheikh Tesua. Ni mtu ambaye nimefahamiana naye muda mrefu, tumeishi vizuri kama jirani na kama familia, na hata hatua ya mwisho alinishirikisha na kuniita miezi miwili iliyopita, nikaweza kumwekea mchoro wake wa ramani, mabanda ya kuku na fensi ya ukuta wa nyuma. Alikuwa mpenzi sana mambo ya ufugaji na mimi amenifundisha vitu vingi na tulipanga vitu vingi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga kadari yake, hakuna kulizuia hilo. Sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Kiukweli alikuwa jirani mwema na mcha Mungu sana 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 sana. Alikuwa akiniona anapenda sana tupige story muda mwingi sana wallahi. Imetuuma kama jirani kiukweli, kumkosa jirani mwema na mcha Mungu, Allah ampokee huko alipo.
Labda kitu gani cha kipekee ambacho marehemu ameondoka lakini kwako kimeacha kama athari ambayo hutaweza kuisahau?
Athari kubwa ambayo kwa jirani yangu ni athari ya maneno ya uchamungu. Hiyo ni nadhani ni athari kubwa sana ambayo mara zote tulikuwa tukikutana akipenda kuzungumza mambo ya dini katika fani tofauti tofauti sana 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 sana. Kikweli hiyo ni athari ambayo nitamkumbuka kikweli.